Mambo vipi? Naitwa Brenda kutoka Bodi ya Mikopo. Nipo hapa kuongea na wewe mwanafunzi unayejiandaa kuomba mkopo wa elimu ya juu. Hakikisha unazingatia mambo matano yafuatayo. Moja, hakikisha unasoma na kuelewa mwongozo wa utoaji wa mkopo unaopatikana kwenye tovuti ya Bodi ya Mkopo kuanzia tarehe 1 Julai. Pili, hakikisha una cheti cha kuzaliwa kilichohakikiwa na RITA au ZCSRA. Tatu, hakikisha mdhamini wako ana moja kati ya vitambulisho vifuatavyo: kitambulisho cha taifa, kadi ya mpiga kura, leseni ya udereva, pasi ya kusafiria au kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Nne, hakikisha wewe pamoja na mdhamini wako kila mmoja ameandaa picha ndogo ya passport size. Tano, hakikisha umeandaa namba ya NIDA. Kama huna, sio lazima. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa, unatakiwa kuwa na namba ya simu na akaunti ya benki uipendayo, na namba ya akaunti ya benki hiyo iwe na majina sawa na cheti chako cha kidato cha 4. Wewe ndo future, timiza wajibu.
Bodi ya Mikopo, tunawekeza kwa ajili ya future yako.